Mgagaa na upwa hali wali mkavu, na wewe ukigagaa katika upwa wa Jilunge Media hautaondoka mkapa, kwa sababu yako mengi mazuri ya kukufahamisha. Mimi naitwa Yusuf Gabriel Magupa, nataka nikujuze kwamba ED Show inakujia hivi karibuni kwa sababu imekusanya mengi mazuri. Mahiri anaueleza umahiri kutokea katika dawati la editorial desk. Kwa hivyo tunakwambia
Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha tunakushibisha kwenye nyanja zote, siasa, uchumi, lakini sana tunaweza kutazama mambo mengi ya kibiashara, bila kusahau mambo ya michezo, sports kwa lugha nyingine, ambayo kwa ujumla wake tunakwenda kukujuza yaliyo mengi ndani yake na kufanya mahojiano na watu mashuhuri mbalimbali kwa lengo moja tu la kuweza kukupa habari nyingi na njema ambazo zitakutoa sehemu kukupeleka sehemu. Lakini zaidi nikwambie, unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Jilunge Media. Instagram tunapatikana kwa jina hilo, lakini vile vile Instagram pia unaweza kutufollow kwa jina hilo hilo @JilungeTV, bila kusahau kwenye mitandao yetu yote ya kijamii nikizungumzia YouTube unaweza kutupata kwa jina hilo hilo, bila kusahau unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili kuweza kupata mwendelezo wa vipindi vyote kutokea hapa kwetu. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunakupa kilicho bora kabisa.
tunapokupa kwa ubora zaidi, tunahakikisha ya kwamba tunayahariri maudhui kwa kuyachanyata kwa kina. Karibu sana ujiunge pamoja nasi, usiache. Tutafahamu kwenye ED Show yale ambayo yametokea kwa jumla ya siku nzima, tutayachambua kwa kina, tutakwenda ndani zaidi kukufahamisha. Tutakuwa pamoja na watu ambao wametengeneza habari na wale wanaozidi kuzitengeneza habari na kuzichambua habari, wote wataishi pamoja nasi ndani ya ED Show. Asante kwa kuwa pamoja nasi, enjoy.
Yes, karibu sana. Hii hapa ni ED Show. Jina langu naitwa Peter Morris Msema Kweli, na hapa niko kwa lengo moja tu la kukupatia habari njema, habari njema na nzuri ambazo kwa namna moja ama nyingine zitakwenda kushibisha akili yako kwenye lengo ama kwenye engo nyingi, kwa mfano kwenye engo ya uchumi, siasa pamoja na biashara. Na hapa hii ni Jilunge Media ambapo siko peke yangu, niko na presenter mwenzangu.
Naam, Yusuf Magupa hapa, niko hapa swadakta kabisa, sako kwa bako.
Yes, leo tutakwenda kuzungumzia kwenye swala zima la mziki kwa ujumla, na zaidi nataka tujikite kwenye utamaduni, aina ya mziki ambao sisi kama Watanzania tumetembea nao.
Ya nini? Ndio.
Tumetazama nchi za wenzetu zimekuwa na aina ya mziki ambao ukimsikia unajua hii ni South Africa, hii ni Nigeria, lakini kwa kwetu hapa tumekosa ile flavor ambayo watu wengi wanaita bongo flavor. Hatuna flavor ambayo inaweza kututambulisha moja kwa moja kimataifa kama nchi za wenzetu ambazo tayari zimekwisha kufanya hivyo. Ukisikiza mziki wa Ulaya unajua hii ni Ulaya, hii ni USA, hii ni Uingereza, lakini kwetu hatuna, tunachanganya. Unakuta mwanamuziki wa Tanzania anakamata kionjo fulani kutoka South Africa na mix kidogo na Kinigeria, anachanganya changanya pale, hatujui tunaimba kitu gani. Labda nije kwako wewe uweze kulizungumzia hili kwa kina, kwa uchache sana.
Pasa shaka. Bila shaka nadhani kwamba umekuwa ni mjadala wa kipindi cha muda mrefu sana, watu kuangalia sisi kupata alama ya muziki wetu. Muziki wetu umekuwa hauna alama. Unajua tamaduni yoyote ina viashiria. Lazima tamaduni iwe na identity, kwamba ukikiona hiki kitu kimetokea sehemu fulani, hiki kimetokea sehemu fulani.
Naam.
Mathalan tunazungumzia muziki wa Bongo Flava ambao tunasema ni ladha ya nyumbani, Bongo Flava ambayo ina viashiria ambavyo kwamba huu ni muziki umetoka nyumbani. Lakini baadaye sasa katika soko, unapozungumzia soko kama soko la muziki, mfano kuna mwanamuziki sasa hivi anafanya muziki si kwa ajili ya Watanzania. Anafanya muziki kwa sababu anataka kuingia kwenye utamaduni wa Wanigeria. Kwa hiyo analazimika sasa atengeneze muziki kwa kutafuta viashiria vya tamaduni ambayo inapatikana Nigeria. Kwa hiyo anakwenda moja kwa moja anatengeneza mfumo huo. Sasa lawama kwetu ambayo inakuja kubwa sana ni kwamba je, hatuwezi kuyabeba ya kwetu tukayasafirisha kwa ukubwa wake, alafu yakaenda kwingine yakapendwa, yakaigwa. Ukiangalia kuna wanamuziki ambao wakitengeneza muziki nyumbani, mfano kipindi kile, ukizungumzia kwa kipindi kile mama yetu, bibi yetu Kidude anatengeneza muziki ambao akienda akaimba kwa wazungu, wazungu kabisa wanaelewa, kwa sababu muziki umetokea Afrika, huu muziki umetokea nyumbani huko. Sasa hii ndio tunatakiwa tuna mchakato wa kuweka ukubwa wa muziki wetu uweze kuuzika mahali pengine. Lakini kusema viashiria, kwa kweli kwenye tamaduni tunajitahidi, tunavyo. Kwenye mfano tukienda moja kwa moja na kuibia muda sana kuzungumza, ni kwamba tuende moja kwa moja tukiangalia tunatengeneza video kwa sasa. Video zinapeleka kwenye mavazi. Mavazi ni sehemu ya utamaduni, kwa sababu tusiachane tunakutengeneza beats, kutengeneza maneno ambayo tunaimba, napo ni viashiria. Tunazidi kuparaganyika ama kutoroka kwenye utamaduni wetu kwa mambo mengi kadha wa kadha. Bwana Peter, mimi sijui kama na wewe pia unaliangalia kwenye jicho ambalo mimi naliangalia, lakini mimi kwenye jicho ambalo nalitazamia ninaangalia vijenzi vya utamaduni na maeneo ambayo tunakosa kwenye kuvaa, Kwenye kusema lugha ambavyo ni vijenzi vya tamaduni. Nafikiri lazima tuangalie huko sana.
Kutokana na hili ambalo tumelizungumza, turudi kwako wewe mdau wetu ambao unatutazama moja kwa moja. Una lipi la kutuambia? Nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumzia hapa? Na lengo ni kutaka kujenga na kuweza kuhakikisha hii mada, hii topic inakwenda kuwasaidia Watanzania ambao wanachipukia, hasa hawa wanamuziki wapya wanaokuja sasa hivi, waje na design gani ama aina gani mpya ya muziki ambao utapendwa kote duniani. Kwa mfano wa South Africa wanaimba South Africa, na ndio maana sisi tunaimba South Africa. Kwa nini na sisi tusitoke na Kitanzania chetu tukaenda tukaupeleka muziki wetu South Africa, wa South Africa wakaimba Kitanzania?
Tunazungumzia Kiswahili, sasa tuipo kwa Kiswahili hapo katukubali kwa Kiswahili.
Yes.
Sasa tunajilazimisha, unajua unapotaka kupendwa lazima uanze kutaka kumfanana na yule ambaye unamtaka. Sijui lakini.
Basi sawa, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii @JilungeMedia kuanzia Instagram, YouTube pamoja na kwenye social networks zetu zote kwa kuweza kufuatilia matukio mbalimbali na habari mbalimbali. Kumbuka kupata kilicho bora zaidi unakipatia hapa Jilunge Media. Nikutakia siku njema. Jina langu naitwa Peter Morris, msema kweli, niko na Yusuf Magupa. Chao.